Billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi wasallam wa ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yaqulu al-Mustafa sallallahu alayhi wasallam, majtama'a qaumun fi baitin min buyutillah yatluna kitaba Allahi wa yatadarasunahu fima bainahum illa nazalat alayhim as-sakina wa ghashiyatuhum ar-rahma wa haffatuhum al-malaika wa dhakarahum Allahu fi man indah. Sadaqa ar-rasul sallallahu alayhi wasallam. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie wenye kupata malipo na hayo ambayo kama ametajwa katika hadithi ya Allahumma amin. Tunaendelea na Surat Al-Hajj. Baada ya kumaliza aya ambazo kwamba zimezungumzia kuwaidhinishwa kupigana kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kuwa amehama kutoka Makka kwenda Madina. Sasa tunakuja katika aya ambazo kwamba ni kama taslia, zinaeleza aina au tuseme ni kama tabia ya dawa. Tabia ya dawa haina ulaini, tabia ya kuelekeza watu katika dini haina wepesi. Kuna swala la kupata upinzani, kutokubaliwa, kuna swala la wewe kudharauliwa, kuna swala la wewe kupingwa, kuna kufika mahali kufanyiwa uadui, na kuna kufika mahali hata kutaka kuuawa. Bali baadhi ya mitume manabii wamefanyaje? Wameuawa. Kwa hiyo sala la ufikishaji wa dawa si kwa sababu tunalingania kalima ya Allah subhanahu wa ta'ala, muweza wa kila kitu, basi vitu vyako vyote vitaenda smooth. Tofauti na tabia ya kibinadamu. Tabia ya kibinadamu ikitoka amri juu huko na kijiwaraka tu kwamba wewe ni umepewa na mfalme mfano, au kwa nchi zetu za kidemokrasia, kile kijimemo kikiwa na nembo ya Ikulu na muhuri wa Ikulu, alafu rais mwenyewe ametia sign huku chini, waonaje wewe? Kinaendaje kile? Chapokelewa hivi, chapokelewa kwa mikono miwili, picha huyo huyo atoka juu, atoka juu, yataenda mepesi. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala yote hii ameweka kwamba yake, kwamba inapata upinzani, inapingwa, ni kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala huko kuleta ni mtihani. Hivi wewe kwenye mtihani pale darasani, mwalimu vinjileta yule msimamizi akipita, si anaona mtoto anakosea kabisa, si ndio? Yeye kwa sababu ni mwalimu, kapewa mtoto, yeye ni msimamizi, kampa pepa ile, 1 jumlisha 1 ni 2. Mwalimu yule ni msimamizi anajua pale ni 2 atakiwa, lakini mtoto kaandika 4. Ana nafasi ya kumwambia no? Hana. Ni mahali pa ikhtibar, mahali pa nini? Sasa kama Mungu angeleta nguvu zake kila kitu tu kwa mitume chawa nini, ina maana hata hii dini kwamba ingekuwa kuna kama aina fulani ya ikrah imeingia kwa nguvu nguvu kwenye nyoyo za watu, bali Allah subhanahu wa ta'ala ameweka la ikraha fi din, kad tabayyana ar-rushd min al-ghayy, upotofu na uongofu ni vitu viko wazi. Utumie akili yako, maarifa yako, utashi wako, maamuzi yako. Mungu atakulipa sasa na amali yako, na vipi umefanya maamuzi ndivyo Mwenyezi Mungu atakavyokulipa. Kwa hiyo uweze ukajiuliza, hivi kwa nini mitume basi wapata tabu? Wao sio wana nusra ya Mungu? Mbona yani wao dua zao mustajaba, ni maasumi, lakini vipi Mtume sallallahu alaihi wasallam tukija kapata tabu, kapigwa kwenye kipindi cha Maka, kafanyaje? Kuna wakati alikabwa koo, yani kuna wakati anaswali akamwagiwa yani uchafu wa mnyama aliyechinjwa.
Kapata adha nyingi tu, mwisho kabisa mpaka kukimbia. So alimwekea mtego ili wamue, walimtafuta ili wafanye wamue, na katolewa donge nono atakayeleta kichwa cha Muhammad. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala kaeka swala la ufuataji wa dini ni wepesi wako wewe mwenyewe, hakuleta nguvu zake ikawa kwamba watu kama vile Mwenyezi Mungu awajalia tu wanyoke. Hii hidaya, uongofu umekuja ni khiari yako. Sasa mtume kama mtume naye ni binadamu, Allah subhanahu wa ta'ala akamletea visa vingi vya nyuma kwamba hii si ni kwako tu, la, hii ni tabia ya dawa ilivyo, kwa sababu si watu wote wana akili sawa. Ndo Allah subhanahu wa ta'ala anasema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, aya ya 42, wa in yukadhibuka faqad kadhabat qablahum qaumu nuhin wa 'ad, ikiwa watakukanusha wewe, watakukataa, faqad kadhabat qablahum qaumu nuhin wa 'ad, zimekanusha kabla yao watu wa Nuh na Ad wa Thamud na Thamud, wa qaumu Ibrahim na watu wa Ibrahim, wa qaumu Lut na watu wa Lut, wa ashabu Madian na watu wa Madian, wa kudhiba Musa na alikadhibishwa Musa, faamlaitu lilkafirina, tukawapa muda makafiri, faamlaitu lilkafirina, nikawapa muda makafiri, thumma akhadhtuhum, kisha nikawakamata, fakaifa kana nakir, basi lilikuwaje mabadiliko yangu, mabadiliko ya hali waliokuwa nayo na kuwaletea tena adhabu, vipi yalikuwa mabadiliko yale? Hapa taslia ni kama liwazo kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kutajwa kwa Nuh, Ad, Thamud, Ibrahim, Lut, ashabu Madian, akatajwa na Musa alayhi salam. Hapa ukiangalia kwenye siyaq ya aya, wa in yukadhibuka fakad kadhabat qablahum qaumu Nuhin wa Ad wa Thamud. Qaum waliokataa ni qaum, watu wa qaumu Ibrahim wa qaumu Lut, watu wa Lut na Ibrahim, wa ashabu Madiana, watu wa Madian. Lakini kwa nini Mungu kasema wakudhiba Musa? Kwa nini hakusema wa qaumu Musa? Si imetolewa hapa. Kwa nini wakudhiba Musa? Hapa ni kwa sababu imekuja waliomkataa Musa sio Bani Israeli. Watu wa Musa wote walimkubali, kwa sababu kwanza yeye aliletwa kuja kuwakomboa. Aliyemkataa Musa ni nani? Ni Firauni na watu wake. Ndio maana haikutajwa kama hivyo walivyotajwa kabla, qaumu Nuhin, watu wote wa Nuh. Sisi tumeelewana? Bani Israeli kuja kwa Musa ilikuwa kwao nini? Ni manake ni kama ukombozi, kaja kuwaondoa kwenye utumwa, kuja kuondoa katika ihana, kudhalilika. Kwa hiyo wote walimkubali Nabii Musa alayhi salam, wote watu wake Bani Israeli, na ndio waliondoka nao, maana ilikuwa mission yake ni kuwakomboa Bani Israeli, akaondoa wote Misri kuja nao Sham. Kwa hiyo angalia sigha iliyotumika, wakudhiba Musa, na akakadhibishwa Musa, akakadhibishwa na nani? Na Firaun la'natullah alayhi. Faamlaitu lilkafirina, nikawapa muda makafiri, thumma akhadhtuhum, kisha nikawakamata nikawatia mkononi. Fakaifa kana nakir, basi ilikuwaje mabadiliko yangu. Fakaayim min qaryatin, ni miji mingapi tumeiangamiza. Fakaayim min qaryatin ahlaknaha, ni miji mingapi tumeiangamiza. Wahiya dhalima, hali ya kuwa ni yenye kudhulumu. Fahiya khawiyatun ala urushiha, hali ya kuwa imebaki ni magofu, imebaki wahiya khawiyatun ala urushiha, yamebaki kuwa ni magofu. Wa bi'rin mu'attalatin wa qasrin mashid, Na pia imebaki na visima vilivyoachwa na majumba yaliyokuwa madhubuti kabisa nayo yameachwa. Miji mingapi ilikuwa katika hali nzuri, kwa kuangamizwa kwake wakabaki katika hali kama mji uliotupwa, na kama kuna visima vimebaki havina maji, na kama ni majumba makubwa yamebaki ni yaliyohamwa. Bila shaka imekuja katika riwaya kwamba hii aya imeshuka kwa watu au kuelezea watu wa Hadramaut, Yaman, na ni sehemu ambayo kwamba yenye kisima hiki na hii kasri ni sehemu ambayo kwamba inajulikana maarufu. Ama kasri ilikuwa iko kileleni cha jabali, kwamba mtu anaona mbali. Mlimani siku zote ni kitu sehemu inapendeza. Kwa hiyo ilikuwa iko kwenye kama eneo la juu ya jabali. Na ama kuhusu kisima, ni kisima kwamba kilikuwa na maji mingi kiasi kwamba hata yani kikiingia kitu kichafu kwa wingi wake, kufuka kwake, kinakitoa kile kitu. Na imekuja kwamba ashabul qusur, watu wenye zile majumba ya kasri yale, ni mulukul hadhar, ni wafalme wa eneo la Hadhar. Ama ashabul abar, watu wa visima vile, ni mulukul bawadi. Ai fa ahlakna haulai wa haula, kwa maana tukawaangamiza hawa na hawa. Lakini imekuja riwaya nyingine inasema kwamba hii ilikuwa ni Aden, Yemen bado hiyo, na ilikuwa katika mji uliokuwa ukiitwa Hadhur, na waliomwamini Nabii Allahi Saleh baada ya kuangamizwa kaumu ile, wakaondoka watu kiasi watu 4,000 na Nabii Allahi Saleh wakaja eneo hili. Alipofika eneo lile, Nabii Allah Saleh akafariki. Nabii Allah Saleh akafariki. Sasa baada ya kuwa amekufa pale, baada ya kuwa amefika tu eneo lile na akafa, wakasema kwamba kuhudhuria kwake eneo hili ni kama vile amehudhuria mauti. Wametengeneza hili, ndio maana ikaitwa hadhara al-maut hiyo. Lakini tuiache, ni kauli za maulama katika tafsiri zao, lakini riwaya inasema kwamba baada ya kufa kwa Nabii Allahi Saleh, wakamchagua mtu awe ndio kama amiri wao. Huyo mtu yuqalu lahu al-Alas bin Julas bin Suwaid, wengine wakasema ni Jalhas bin Julas. Alikuwa ni mtu mzuri mwema, na alikuwa akijitahidi katika kufanya kazi kwa ajili yao, na walimjalia kuwa na waziri msaidizi katika kazi zake. Wakakaa muda katika eneo lile, wakaongezeka idadi, na kile kisima ilikuwa kinyanywesha mji mzima, bali hata vijiji vya pembeni walikuwa wanapata maji kutoka kwenye kile kisima, mpaka wanyama hoa walikuwa wakipata maji kutoka kwenye kisima hiki. Na kisima kilikuwa kina maji mingi kiasi kwamba mchana usiku haionyeshi kupungua maji kwa watu kuchota kwao, haipungui kabisa. Na walikuwa hawana chanzo kingine cha maji zaidi ya hiki kisima. Mfalme alipokuwa umri wake tayari ushakuwa mkubwa, Alifariki. Baada ya kufariki, wakaona kwamba bora wampake mafuta asibadilike sura yake, wampake mafuta asibadilike sura yake. Na hivi ndivyo walikuwa wakifanya kuwafanyia maiti ambao kwamba walikuwa wakiona ni watu wakubwa waheshimu. Lakini ni kwamba pili, kwa kufa kwake huyu mfalme ambaye kwamba walihisi kama alikuwa ni kama mkombozi wao, aliyowaletea maendeleo mazuri na mambo kuwa mazuri, ilikuwa kama pigo sana kwao, kiasi kwamba ulikuwa mji ulikuwa na huzuni kubwa, watu walilia sana. Hali ile ya huzuni na kuwekeza fikra zao zote za mafanikio kwamba zimetokana na huyu mfalme wao, shetani akatumia fursa ile ya udhaifu. Nini alichokifanya? Baada ya kukaa muda mrefu, shetani aliingia kwenye mwili wa yule maiti na kumfanya kama alizungumza, hata chochote, ni yule Iblisi akamfanya kama amezungumza, bali akazungumza maneno haya, inni lam amut, mimi sijafa, walakin taghayyabtu ankum hatta ara sani'akum, lakini nimeondoka tu kwenu nijue ninyi mtafanya ikiwa mimi sipo. Wakafurahi wale kwamba hajafa huyu, huyu hajafa. Bali akaamrisha sasa yule ili aweze kuwachukua kiakili kwamba bana, sitakuwa sasa hivi sizungumzi na nyinyi direct, itakuwa lazima nitengeneze hijabu kama ukuta, mimi nakaa nyuma, nyinyi mwakaa huko upande wa pili, itakuwa tunazungumza. Hivi ndivyo ilivyofika mahali mpaka ikafika likatengenezwa sanamu lake. Ndio mwanzo watu kubadilika kutoka kumwabudu Mungu kuingia kwenye nini? Kwenye sanamu. Na akawaambia kwamba itakuwa nyinyi hampati tabu tena, hamna swala la kuleta chakula, maji. Huyu sasa hatokula hatokunywa, lakini sasa huyu ndo Mungu wenu. Sasa ikawa shetani sasa anawazungumzisha kupitia lile sanamu. Wengi wakamwamini, wengi wakaamini, bali wale ambao kwamba hawakuamini wakawa wanakataza wale, hiki mlichokifanya sasa hii, Allah subhanahu wa ta'ala ndio Mungu, Nabii Allah Saleh katuachia uongofu, vipi huyu awe Mungu hivi? Bali wao wakawa sasa wanapingwa wao. Ndio hapo baada ya kupita muda akaletwa mtume mwingine ambaye kwamba ametajwa Handhala bin Safwan, kwamba akawapa kama elimu ustahiki kuabudiwa kwa Mungu peke yake, na sanamu halina haki ya uungu, halifai kuabudiwa, halina ruh, na huu ni sheitani tu, na Mwenyezi Mungu hana mshirika wala hafanani na kiumbe chochote. Akawa anatumia njia nyingi za kuwa nasihi, lakini mwisho yote wakamuudhi naye, maana wakamfanyia uadui na wakamfanyia na ubaya, mpaka mwisho wakamua. Mwisho wakafanyaje? Wakamua, wakamtupa kwenye kisima. Fa inda dhalika asabatuhum naqma, baada hapo sasa Mwenyezi Mungu naye akaleta nakama yake. Walilala usiku hali ya kuwa wamelala wameshiba, hawana kiu, wakaamka asubuhi maji yote yamepotea, maji yote yamepotea, na hawana chanzo kingine cha maji zaidi ya kile kisima. Hapo ndipo walipoanza kupiga ukelele watu wa kawaida, wanawake, watoto, mpaka mifugo ikawa inapata tabu ya kupata maji, mpaka wakaangamia wote. Na bado Mwenyezi Mungu akaletea mtihani, akawaletea badala yake wanyama muftarisi hao siba, wanyama wakali, wanyama wakali, ikawa hawana amani. Kwa hiyo ikabadilika ile pepo yao ya ardhini kuwa ni nini? Ni jahannam ya ardhini, hakuna amani tena. Akawa hakuna sauti iliyotulizana zaidi ya kusikia wanyama wakibweka pembeni, na wanyama wakali sauti zao ikawa zinawatia hofu. Ama kuhusu hili jumba, Aliposema wa kasri mashid, na kasri, majumba yalikuwa ya madhubuti kabisa, ni majumba ambayo kwamba yalijengwa na kuwa hayana mfano kwa wakati wake. Na mwisho yote kuangamia kwake kutokana na watu wake kuyafanya yale yale walioyafanya hawa kwa watu wa Saleh. Baada ya kuwa wameokolewa, wakaja wakabadili ibada ya Mwenyezi Mungu wa haki, wakaingia kwenye kuabudu masanamu. Hali hii ni hii moja, ndio mabadiliko yote hayo. Kwa hiyo imani ya kutoka kwenye imani sahihi kwenda kwenye imani potofu ndio iliyobadilisha kutoka maisha ya raha, maisha ya furaha na neema kuingia katika maisha ya dhiki na mwishote kuangamia. Mwenyezi Mungu anasema aya 45 hii, fakaayyin min qaryatin ahlaknaha wa hiya zalima, na miji mingapi tumeangamiza hali ya kuwa imedhulumu. Fahiya khawiyatun ala urushiha, ikawa imebaki kuwa ni magofu. Wa bi'rin mu'attalatin, na visima vilivyoachwa vimeharibika. Wa qasrin mashid, na majumba yaliyokuwa madhubuti yamebaki kuwa ni mabua, hakuna kitu tena. Afalam yasiru fil ardi fatakuna lahum qulubun yaqiluna biha au adhanun yasma'una biha. Je, hawatembei hawa makafiri hawa Maka wanaokukataa wewe, je, hawatembei katika ardhi wakaona athari za waliotangulia walioangamizwa? Afalam yasiru fil ardi, hawatembei katika ardhi, fatakuna lahum qulubun yaqiluna biha, wakawa na nyoyo ambayo kwamba watazingatia, wataelewa kwa nyoyo hizo. Labda hapa kuna kitu cha kujiuliza, kwa nini Allah Subhanahu wa Ta'ala amesema fatakunu lahum qulubun yaqiluna biha, ameegemeza akili na moyo. Ukiulizwa leo moyo ni nini? Moyo ni pampu ya damu. Uweza kwa haraka haraka ukaulisema ni moyo ni nini? Pampu ya kusukuma damu, ni kiungo katika mwili, kazi yake ni kusukuma na kutawanya damu kwenye mwili wako wote. Hiyo ndio kazi ya haraka haraka, ama ndio definition ya haraka nini moyo. Lakini moyo hauna kazi ya kusukuma damu peke yake. Moyo hauna kazi ya kusukuma damu peke yake. Maulama wa elimu ya tib sasa hivi wamekuja kugundua kwamba kuna chembe chembe takriban 40,000 katika moyo zinazohusiana na kazi za akili, ziko kwenye moyo. Kwa hiyo moyo tunaweza tukasema una sehemu ya akili, au akili ya mwanadamu moja ya sehemu yake ni nini? Ni kwenye moyo. Kwa hiyo maulama hawa mascientist baada ya kugundua kwamba akili ipo moyoni pia, utakuja kugundua kwenye Qur'ani imethibitisha haya mapema sana. Kuna aya nyingi zinazoashiria ishara hii ya ugunduzi wa kisayansi kwamba moyo wa mwanadamu una fursa, una mchango mkubwa katika ufahamu wa mtu, bali hata si kwenye ufahamu, hata kwenye kuona na kwenye kusikia. Mfano, Surat Al-An'am, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema lahum qulubun la ya'qiluna biha, wana nyoyo lakini hawafahamu kwa nyoyo hizo, hawatii akili kwa nyoyo hizo. Vipi moyo na ufahamu? Vipi akili na ubongo, yaitwaje moyo na ufahamu? Ni hivyo walivyogundua maulama wa tib kwamba akili ina nafasi kwenye moyo, bali moyo umesifiwa ugumu na ulaini, wakati ni kitu kikifanyia operation hakuna siku maulama ama watuaje matabibu wamechana moyo wa mwanadamu afu akasema safari hii bwana tumekutana kitu kaa jiwe. Ni nini? Ni pande la nyama tu la ambalo kwamba lina itwaje ile mishipa shipa mikubwa na midogo ya kusukuma damu, inabaki ni hivyo hivyo, awe mtu mzuri awe mbaya, asli ni nini? Lakini sasa matokeo ya utendaji kazi kwenye Qur'ani imesifiwa moyo una hali mbili, alqaswa walin, ugumu na ulaini. Ni kwenye utendea kazi kwenye zaidi ya kile kilicho tunachokifahamu cha kusukuma damu, kwenye ufahamu. Allah subhanahu wa ta'ala anasema fawailu lilqasiyati qulubuhum min dhikrillah ulaika fi dhalalin mubin, ole wao wale ambao kwamba nyoyo zao zimekuwa ngumu. Halafu Surat Zumar hapo hapo Mwenyezi Mungu akasema thumma talilu juluduhum wa qulubuhum ila dhikrillah, kisha nyoyo zao kisha zinakuwa laini ngozi zao na nyoyo zao kwa dhikri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo moyo wa mwanadamu kwa mujibu unavyofanyia kazi ndio unapata hali ya ugumu au hali ya nini, ya ulaini, na vyote hivi vina athari katika kufanya nini, kufanya maamuzi. Ana moyo mgumu huyo, yule mashaallah moyo wake safi kabisa. Allah Subhanahu wa Ta'ala amejalia huu moyo katika eneo lake kuna kama makhzan ya maarifa na matukio. Yaani huu moyo unahifadhi mpaka maarifa, elimu, matukio, sio akili tu. Yaani hata moyo unafanyaje? Unahifadhi matukio, unahifadhi maarifa. Ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema waliyabtali Allahu ma fi sudurikum waliyumahhisa ma fi qulubikum wallahu alim bidhati sudur. Na ili Mwenyezi Mungu apate kujaribu yaliyomo katika vifua vyenu, waliyumahhisa ma fi qulubikum, na asafishe vilivyomo katika nyoyo zenu. So kuna vitu, kuna maarifa, kuna vitu ukiviamini vinabaki moyoni. Vile vile moyo ukiwa uko sawa na baadhi ya viungo vingine vinafanya kazi sawa, na moyo ukipogoka ukiwa hauko sawa, basi vile viungo hata kama viko salimu, vimesalimika kwa upande wa kimaumbile, utakuta havifanyi kazi sawa. Ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Surat Al-A'raf, wa natba'u ala qulubihim fahum la yasma'un. Ushapigwa muhuri moyo wako na Mwenyezi Mungu, wewe hata sikio lako likipimwa liko sawa, lakini utakuwa husikii, husikii haki. Surati At-Tauba, Mwenyezi Mungu kuhusu kujua, kuelimika, anasema wataba Allahu ala qulubihim fahum la ya'lamun. Mwenyezi Mungu kupiga muhuri kwake katika nyoyo, wanafika mahali kawa hawezi kujua tena, hawafahamu. Kwa hiyo binadamu tunaweza tukasema vinavyoingia moyoni katika elimu, maarifa na matukio vinaganda, vinakuwa ndio eneo salama kutoka kwake, vinatoka vile vile vilivyoingia. Vikitoka tofauti kwa maana ya uongo, basi huwa havitoki moyoni, vinatoka kwenye bongo la juu, linatoka kwenye bongo la juu. Kwa maana siku zote moyo unahifadhi hakika iliyoingizwa, hakika iliyoingizwa, fulani ndiyo aliiba fulani, kaona, na moyo umehifadhi. Sasa wewe kuja kuzungumza aliyeiba sio fulani ni fulani, ile pale haitoki moyoni, bali inatoka ni kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, nasiyatin kadhibatin khati'a, inatoka kwenye bongo la juu la mbele, haitoki moyoni. Moyoni inabaki kwa elimu ile ile, na ndio maana unaapishwa, unapewa mawaidha ili useme uongo, unashikishwa mpaka msahafu, sema ukweli. Pale yazungumzishwa nini? Moyo, utoe yaliyoko moyoni. Ndio maana Mwenyezi Mungu hata akasema yaquluna bialsinatihim ma laysa fi qulubihim, wanasema liyomo, wanasema kwa ndimi zao sio yale yaliyomo katika nyoyo zao. Zaidi ya ile kazi tunayofikiria sisi ya kusukuma damu, Allah subhanahu wa ta'ala anasema hapa, afalam yasiru fil ard, je, hawatembei katika ardhi? Fatakuna lahum qulubun yaqiluna biha, wakawa wakapata nyoyo ambazo kwamba watazingatia kwa nyoyo hizo, wakaona matokeo ya watu waliopita waliokataa mitume yao na kukataa dawa. Au adhanun yasmauna biha, au wakawa na masikio wakawa wanasikia kwa masikio hayo. Fa innaha la ta'mal absar. Hii aya, kipande hiki cha mwisho sasa kinazidi kutia muhuri yale tuliyozungumza kwamba moyo ni ndoka kila kitu. Ukifanya kazi moyo ndio viungo vingine vinafanya kazi sawa. Fa innaha la ta'mal absar, hakika hayapofuki macho, walakin ta'mal qulubu allati fi sudur, lakini kinachopofuka ni nyoyo zilizomo katika vifua. Wayastajilunaka biladhab, na wanakuhimiza kuleta adhabu. Walan yukhlifa Allahu ala, waambie Mwenyezi Mungu hatokhalifu ahadi yake, adhabu itakuja tu, wala hakuna vinginevyo. Wa inna yawman inda rabbika, usije ukaidogosha hiyo adhabu kwamba bwana kufa mara moja tu, ah bwana wewe sio vumilia, kama umechapwa tu maumivu siku ya kwanza, siku ya pili yameondoka, waangalia mengine. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, wa inna yawman inda rabbika, na siku moja mbele ya Mola wako mlezi, ka alfi sanatin mimma ta'uddun, ni sawa sawa na miaka 1000 mnavyohesabu nyinyi. Siku moja tu ya maisha ya akhira ya adhabu utakaoipata wewe utasema nimeishi kwenye adhabu miaka 1000. Usidogoshe adhabu ya Mungu, adhabu ya Mungu kubwa. Na ndio maana wenzetu waliotangulia na imani zao walikuwa wakipita eneo la moto walikuwa akilia, akiogopa mpaka anatoka, ana hofu yake inampeleka alia, tokwa na machozi. Kwa sababu gani? Alikuwa inapitisha kwenye akili yake kuwa wewe waambiwa utadumu kwenye miaka, utadumu kwenye moto wa adhabu ya moto, utadumu, hutoki tena. Sasa siku moja tu ni sawa na miaka 1000 hapa, adhabu yake hiyo. Adhabu ina ukali kiasi gani? Imesemwa kwamba aya hii imeshuka kwa Nadhr bin Harith pale aliposema kumwambia Mtume, fa'tina bima ta'iduna in kunta minas sadiqin, tuletee basi hiki ambacho kama unachotuahidi kwamba kutakuja adhabu, kutakuja hiki, tupe, tuletee ikiwa kweli ni katika wenyewe kusema ukweli. Waqila nazalat fi Abi Jahl ibn Hisham, kwamba imeshuka kutoka kwa ajili ya Abi Jahl ibn Hisham pale aliposema Allahumma in kana hadha huwa alhaqu min indik, mpaka mwisho aya katika surati Al-Anfal. Wayastajilunaka biladhab, wanaona kuhimiza kuleta adhabu. Walan yukhlifa Allahu wa'da, na Mwenyezi Mungu ataileta tu, yeye khalifu ahadi. Wa inna yawman inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'uddun, na siku moja mbele ya Mola wako mlezi, siku mtakapokuwa mnalipwa na mmelipwa malipo yenu ya adhabu, basi itakuwa sawasawa na miaka 1000 mimma ta'uddun, mnavyohesabu nyinyi. Wa ka'ayyin min qaryatin amlaytu laha wa hiya zalimatun thumma akhadtuha wa ilayya al-masir, na ni miji mingapi nilipa muda, wa hiya zalimatun, na hali ya kuwa imedhulumu, thumma akhadtuha wa ilayya al-masir, kisha nikaitia mkononi na kwangu mimi ndio marejeo yote. Hapa mna mambo mawili, kwamba watu wanaweza kufanya maasi alafu wakaona hali inakwenda kama hali ya kawaida tu, mbona hakuna la kutokea, kwamba Mwenyezi Mungu analiacha ile jambo, lakini mwisho wote thumma akhadtuha, kisha nalikamata. Kwa hiyo usifike mahali ukiona wafanya jambo baya alafu ukaona bado mbona mambo ni vile vile tu, hapo ndio kuwa na tahadhari zaidi. Usijisafishe kwa kosa lile, kwa kuwa sijaharibikiwa na chochote, bali mambo yote yanaendelea, kwamba kwa kuwa mambo yaendelea basi kwa kuwa kama lile halikuwa kosa, la, litabaki kosa, na siku Mwenyezi Mungu ikifika aliyoipanga atakukamata wewe Mpaka ukafikiria hili jambo limetokea wapi, ilikuwaje? Pup, mara umefilisika, pup, afya imepotea, pup, chochote unachokitegemea katika watoto, familia kimeondoka, sanadi yako ile utegemezi wako wote unaotegemea, pup, umekuponyoka, madaraka yamekutoka. Utasema nimefanyia kazi mimi hii, nimekuwa mtiifu kwa bosi wangu, nimekuwa mtiifu kwa kwenye ajira yangu, mbona imekuwa hivi? Kosa tu Mwenyezi Mungu akuachia, alafu kukamata. Wa ka'ayyin min qaryatin amlaytu laha wa hiya dhalima, na miji mingapi nilipa muda na hali ya kuwa imedhulumu. Thumma akhadtuha wa ilayya almasir, kisha nikaikamata na kuiadhibu, na kwangu mimi ndio marejeo yote. Insha Allah, kwa upande wa tafsiri tutaisha hapa, tutumie hizi dakika 5 mpaka 10 katika maswali insha Allah. Swali la kwanza leo tunaloanza nalo, anauliza mwenye kuuliza, nini hukumu ya watu sehemu ambapo kwamba watu wamezikana kuifanya kuwa ni njia? Yapo makaburi ambapo kwamba hajazungushiwa ukuta, watu wanapita katikati. Nini hukumu yake? Hali je inafaa? Aljawabu, haifai kufanya njia kwenye makaburi, hata kama makaburi yenyewe ni ya zamani, hata athari yake huioni. Madam ni yakini haya ni makaburi, ni eneo watu wamezikwa, hata kama huoni athari yake, basi heshima ya makaburi iko pale pale, hutakiwi kuifanya kwamba ni njia ile sehemu. Bali hakuna dalili yoyote inayoonyesha heshima ya kaburi kupotea kutokana na ima kwamba kwa kuwa imetoka kwamba ni ya jana tu imezikwa, sasa hivi ni ya miaka 1000 nyuma, kwamba kwa kuwa imekaa sana ya muda mrefu heshima ya kaburi imepotea. Hakuna, inabaki pale pale hata kama imezikwa mwaka 1400 nyuma. Bali sikwambii kukanyaga kuwa wayakanyaga makaburi, kule kukaa kwenye makaburi kwamba umefika mahali kama hii, tabia hii ipo sana, watu wanafika kwenye vikuta kule kuta vile watu wanakaa, ruhusiwi, au lile limewekwa lile tuta kubwa, umeona umechoka, wakalia tuta. Hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam imekuja, la an yajlisa ahadukum ala jumra, jamra ni kaa la moto. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, la an yajlisa ahadukum ala jamratin, mtu kukaa juu ya kaa la moto, fatahriku thiyaba, ikaunguza nguo yake, hata tufdhi ila jismihi, mpaka ikafika ikaunguza nini kiwiliwili chake. Khairun lahu min an yajlisa ala qabr, bora kwake kuliko kukaa juu ya kaburi. Hiyo bado mkukaa. Je, wewe umepita juu na sababu kukanyaga ni tofauti na kukalia. Kukanyaga ni mbaya zaidi, kukanyaga ni mbaya zaidi. Ikiwa sasa kukaa kumekaripiwa hivi, je, kukanyaga kwake? Hilo ni swali la kwanza. Swali la pili, huyu bwana anazungumzia eneo ambalo kwamba tusema ni utakatifu wa kaburi una mpaka gani? Kwa sababu anasema alikuwa na kipande cha ardhi ambapo kwamba kiko karibu na msikiti. Sasa msikiti unataka kutanuliwa, umekuwa mdogo. Sasa wanataka kununua ardhi yangu, wamenunua ardhi yangu, mimi nikapewa ardhi nyingine ambapo kwamba iko karibu na au jirani na makaburi. Sasa ardhi hii mpaka wake ni makaburi, lakini eneo nyingine ni eneo watu wanapita, wana njia. Sasa walipokuwa wanaanza kuchimba msingi pembezoni kule kwa ajili ya kuweka ukuta, wakakuta mabaki ya yani vichwa, wakakutana na mifupa. Nini hukumu ya hii ardhi aliyopewa au ardhi aliyochukua? Alhukmu, maadamu wewe umekuta ndani yake Wakati unachimba ile eneo ulilolichimba ukakuta ndani yake kuna nini? Mifupa. Tayari hapo hiyo ni dalili kwamba uko ndani ya eneo watu wamezikwa. Kwa hiyo tayari hilo na hukumu ya nini? Ya makaburi. Itakiwa hapo usiendelee tena kufanyaje? Kufanyaje? Kujenga. Sasa uje uvuke au ukimbie urefu gani? Maanake nini? Baina ya makaburi mpaka mtu kuruhusiwa kujenga ni kiasi gani? Si tumeelewana? Wenzetu hawa TANROADS wana huwezi kujenga mpaka mita 30 kutoka katikati ya barabara, anza kujenga. Ukiingia chini huko unaingia kwenye road reserve. Sasa tunaingia kwenye makaburi reserve. Grave reserve. Ni mwisho ngapi? Maulama kuna waliokwenda kwamba ni dhiraa 80 ambao kama ni sawa sawa na mita takriban 40. Mwisho makaburi ili uanze kujenga mita 40 ndio uanze kujenga. Kuna waliokwenda ni dhiraa 40 ambao kama sawa sawa na mita ngapi? Mfano 20. Kuna waliokwenda kwamba ni dhiraa 3 tu ambao kama mita 1.5 tu. Wengine wakasema dhiraa 2 tu. Sababu mwisho yote hapa nyumbani kwangu mwisho wa makaburi ni hapa. Hakuna kaburi, nimechimba nimeona hakuna kaburi. Ujirani wangu mimi wa kaburi wa mita 1 haunidhuru mimi, sababu siko juu ya makaburi, niko pembeni ya makaburi. Hata nikienda dhiraa 20 au mita 10 tuseme, bado niko pembeni ya makaburi vile vile kama ilivyokuwa mita 1. Kwa hiyo maulama wametofautiana kwenye hizi ni, lakini hapo kama tunaweza tukasema iko kati na kati, tuseme ni dhiraa 40 au mita 20. Hii ndio itapendeza zaidi kuichukulia. Wallahu a'lam. Swali jingine hili anasema amejenga nyumba eneo, mara baada ya muda yeye pamoja na majirani zake waliokuja kujenga eneo lile wakawa wanaona vituko, mara milango yafunguliwa, haoni wanaofungua, wasikia sauti za watu wasiowaona. Wakaenda kwa watu ambao kwamba wana ujuzi wa haya mambo, walichowapa nasaha kwamba nyinyi someni sana dhikri, someni sana Qur'ani. Lakini baada ya kuchunguza kwao waligundua kwamba lile eneo liliwahi kuwa ni makaburi, palishakuwa pamezikwa pale. Inawezekana kwa kuwa wao walikuwa ni wageni eneo lile wakauziwa tu, au inawezekana kuwa yani waliowauzia wale hawakuwa wanajua historia pale wakawauzia. Ni kwamba wamejenga juu ya makaburi. Sasa nini hukumu? Ni nini hukumu ya hii nyumba ambayo kwamba imejengwa eneo kama hili, ambayo kwamba baada ya hapo wamegundua kwamba ni nini? Ni makaburi. Je, ataendelea hivyo hivyo na dhikri zake na kusoma Qurani, kuendelea kujilinda, na ataendelea avumilie, ama hana budi lazima aondoke? Maana ashajenga, ashatema mamilioni ya fedha, na wamekuja kujitilia yakini kwamba ile eneo hili kweli la makaburi, kwa sababu pia pembezoni bado watu wanaendelea kuzikana, pamoja kwamba pale walipojenga walikuwa hakuna makaburi yanaonekana, lakini watu waliendelea kuzikana pembeni. Inaonekana sisi kwa vituko hivi, ishara zote zinaashiria na kwamba palikuwa ni nini? Ni makaburi. Nini hukumu? Aendelee kukaa nawe nyumba, avumilie, atafute njia, aondoke, afenyeje? Avunje nyumba? Hii nyumba ikithibitika kwamba kweli imejengwa juu ya makaburi na kwamba wewe ndio umeyafuata makaburi, basi inalazimishwa kufanyaje? Kuvunjwa. Unalazimika kufanyaje? Kuvunjwa. Ama angekuwa yeye ndo amejenga, watu wakaja kumsogelea yeye, Na pakatokea madhara kama hayo, hapo sasa, hapo ndio tukasema makaburi yangehamishwa, sababu makaburi nayo yanawekwa maeneo maalum, sio sehemu ya makazi, sio sehemu za makazi na eneo maalum. Kwa hiyo wale kwenda kuzika hapo atakuwa amezika kimakosa. Lakini hawa kwa kesi yao ni kwamba hawa wamekwenda kujenga juu ya makaburi yaliyokuwa yapo tayari, ni eneo watu wamezikana. Kwa hiyo wajibu wake kufanyaje? Kuivunja ile nyumba. Swali jingine anasema, mimi niko karibu na ardhi ya makaburi, sasa najenga nyumba. Sasa katika kuchimba kwangu, ujenzi wangu, amefanya excavation, maanake ametoa mchanga mwingi, akatengeneza asasi, akaweka bezi nini, akajenga kwenda juu. Kwa hiyo mchanga ukawa uliotoka ni mwingi. Sasa ule mchanga mimi kwenda kuutupa mbali, ni gharama kubwa sana. Je, ile ardhi ya makaburi, huu mchanga mimi siwezi kuutupia, kuutambaza tambaza? Sisi tumeelewana? Mchanga tu, mchanga aliouchimba kwenye ardhi yake aliyojengea nyumba. Sasa anataka kutakhalas nao, anataka kuwa aondoe pale, lakini kwa gharama nafuu ni kuingiza mule mle makaburini. Nini hukumu yake? Aljawabu, ikiwa kuweka kwako mchanga ndani hakutozuia watu kuende kuchimba wala kusababisha ugumu wa wachimbaji, basi hakuna ubaya. Lakini hauruhusiwi wewe kuja kuyafinika yale makaburi kwamba sasa umeweka tabaka jingine la ardhi. Unachotakiwa kaburi si hivi limenyanyuka, wewe utajazia humu baina kaburi na kaburi, kama vile tuta na tuta, wewe utajazia tu mchanga kwenye ile maeneo baina ya makaburi na kaburi. Kwa hiyo inajuzu pembezoni mwa kaburi, tunaweza kusema lugha nyepesi, pembezoni mwa kaburi itajuzu, eneo ambapo kwamba ni kaburi lenyewe huwezi kuweka tena mchanga tena juu. Swali jingine, nini hukumu wanaochunga wanyama wao katika maeneo ambayo kwamba makaburi yapo na bahati mbaya pengine hayajafanyiwa usafi, watu wakaingiza wanyama wao, majani yamekuwa mengi, wakaingiza wanyama wao kwenda kula. Nini hukumu? Nini hukumu wale wanyama mbuzi au ng'ombe kuingia kula majani kwenye makaburi, yafaa haifai? Haifai. Naam, haifai. Na atakayewaachia kuingia atabeba wizra, atabeba dhambi ya kufanya kosa hilo. Swali jingine linaulizwa, na hii inatokea sana, katika makaburi pana mwembe, maembe ndio yapo mazuri mashaallah. Yale maembe ni vipi hukumu yake? Nini hukumu yale maembe? Tuyale, lakini nani? Sote tuna haki ya kula.
Wanaosimamia makaburi.
Wanaosimamia makaburi ndio ujira wao. Kwa hiyo akhera huko utakuwa shukula maembe yao. Kwanza ardhi ya makaburi ni ya nani? Ni ya Allah, ni ya Allah. Waislamu wote wakiamua kuuza yafaa? Hao Waislamu sijui mwasema ya Waislamu, si ndio? Je, wakiamua kuuza kwa pamoja hakuna hata mmoja atakayekataa, wote watasema tuuzeni, itafaa? Kwa hiyo ni ya nani? Ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo hivi pia ni vya Mungu, chochote kilichoota juu yake ni cha Mungu. Pale mbuyuni pana Huyu nini, ukifika mabango lazima uwe na sifa kwamba wewe ni fakiri ndio uchukue. Ama ukichukua wewe thamani yake kampe nani? Fakiri. Hiyo ndio aula, hiyo ndio nini? Aula. Aula kuchukua mafakiri wa Kiislamu. Na kama utachukua thamani yake, kwa kuwa hakuna anachukua, labda kitaharibika thamani yake, si ulikuwa ununue wewe basi. Kama ile buyu moja lile shilingi 500, chukua shilingi 500 mpe maskini. Hiyo itakuwa ni njia salama zaidi. Inshallah, naona muda umekwisha, tuishie hapa. Allahumma ij'al jamala hadha jamal marhuma wa tafarruqana min ba'di tafarruqan muayyadan ma'suma wala tada fina wala min bainina shaqiyya wala mahruma. Allahumma ij'al al-Qur'ana rabi'a qulubina wa nura sudurina wa jala'a ahzanina wa dhahaba humumina wa ghumumina arhamar rahimin. Allahumma 'allimna minhu ma jahilna wa dhakkirna minhu ma nasina warzuqna tilawatahu wa hifdhahu wa husna tilawatihi ana al-layl wa taraf an-nahar على الوجه الذي يرضيك عنا برحمتك يا ارحم الراحمين. ربنا اتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحانك اللهم وبحمدك،